Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Waliong'oa viti uwanja Benjamin Mkapa. Kwanza swala hilo limeshafika serikalini na nimemsikia naibu waziri wa michezo Hamis Mwinjuma mheshimiwa ameweka wazi kwamba wapo katika uchunguzi. Jambo likiwa katika uchunguzi, sisi kama Simba Sports Club hatuwezi kulizungumzia. Tunawaachia mamlaka wafanye uchunguzi, abainike aliyefanya uhuni ule na achukuliwe hatua. Lakini sisi kama Simba tukiwa tunawaachia serikali ifanye uchunguzi, tunalaani vikali vitendo vya vurugu katika uwanja Benjamin Mkapa, na tunalaani pakubwa vitendo vya uharibifu wa miundombinu katika uwanja Benjamin Mkapa. Uwanja ule umejengwa kwa kodi za Watanzania na unakarabatiwa kwa kodi za Watanzania. Kwa hiyo kutokea mtu mmoja akapelekea kuharibu uwanja kwa sababu zake binafsi, mtu huyu anastahili kuadhibiwa adhabu kali bila kujalisha atakuwa shabiki wa timu gani. Sisi kama Simba tunasema ya kwamba atakayebainika kuharibu uwanja Benjamin Mkapa, kung'oa viti juzi kwenye uwanja Benjamin Mkapa, anastahili adhabu kubwa. Na madhali serikali imesema inachunguza, sisi tunawaombea uchunguzi mwema. Atakayebainika bila kujalisha ni shabiki wa timu gani, anastahili kuadhibiwa kwa sababu anadhulumu nguvu ya Watanzania, anadhulumu nguvu ya serikali. Serikali inawekeza kwenye uwanja, alafu anatokea mtu anakwenda kuharibu uwanja. Mtu huyu hastahili kuchekewa hata kidogo. Na Simba tunasubiri kuona huyo mtu akiadhibiwa ili iwe funzo kwa watu wengine. Ni muhimu kuulinda huu uwanja, ni tunu ya taifa. Leo hii mnaona timu ngapi zinakuja kuchezea hapa? Afrika Mashariki yote uwanja wao tegemeo ni huu. Vilabu vingine wote huko Sudan si wapi, uwanja wao tegemeo ni huu. Alafu kuna Mtanzania mmoja anakwenda kuharibu huo uwanja ambao hautegemewi tu na Watanzania peke wake, inategemewa na wana Afrika Mashariki wote kwa ujumla. Kwa mtu huyu anastahili adhabu bila kujalisha ni shabiki wa timu gani. Lakini ukimsikiliza naibu waziri vizuri, anasema ya kwamba aliyefanya ule uhuni ama waliofanya ule uhuni ni mshamba kama mshamba mwingine, ama ni washamba kama washamba wengine. Na sisi tunawafahamu nchi hii washamba ni watu gani, na ndio waliong'oa viti.
Ahmed, kuna sehemu ya furaha kidogo kwa upande wa wanasimba wameanza kuipitia mara baada ya kufika kwa mwalimu mpya Benchikha. Umepata nafasi ya kumshuhudia pindi anapoongoza mazoezi, umepata nafasi ya kumshuhudia mchezo wake wa kwanza kule Botswana. Ni namna gani ambavyo unawaambia
Swali lako refu. Yule Benchikha sio mwalimu wa kawaida, ndugu zangu, niwaambie, na mlikuwa nachelewa kuniuliza hilo swali, nimzungumzie Benchikha. Kuna mtu katoa mic hapa, yuko wapi? Anakosa mambo yule, anakosa mambo kabisa. Sasa ndo muda wenyewe sasa. We kishamba, leta mic tunamzungumzia Benchikha. Mtu wa hovyo anatoa mic muda kumzungumzia Benchikha. Anawahi nini? Amekuja kufanya nini? Au asingekuja?
Unajisumbua kishamba.
Bana, ndugu zangu ni waandishi wa habari na Watanzania ambao mnanisikiliza hivi sasa, yule Benchikha sio mwalimu wa kawaida, na hii sio porojo. Yule Benchikha ni mwalimu na siku moja nitawaalika ndugu zangu, msije kurekodi wala nini, yaani njoeni muangalie mazoezi. Haki ya Mungu nitawalika, ngoja turudi kutoka MOROCO. Yule Benchikha ni mwalimu wa ajabu mno, haki ya Mungu sijawahi kuona tangu nimeanza kupenda mpira mwaka wa 38 huu sasa hivi. Yule mwalimu Benchikha ni mwalimu wa hatari mno. Ni mwalimu kwanza, discipline yake iko very high, yani uwezo wake wa kusimamia nidhamu ndani ya timu iko juu mno. Timu yetu hivi sasa kama jeshi la kujenga taifa, nidhamu namna ambavyo ina flow. Alafu fitness ya wachezaji imepanda, imeongezeka mno. Mlikuwa mnasema oh, wazee wazee wazee. Ndugu zanguni, niwaambieni wachezaji wa Simba hivi sasa hawana tofauti na makomando.
Wale ambao wanafanyaga maonesho kwenye 9 Disemba, namna ambavyo wamekoma. Na hizo ni siku 3-4 tu za mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake. Ndugu zanguni, kuna hatari mno inakuja huko mbele. Wachezaji wa Simba hivi sasa, kwanza kiwango kimeongezeka kwa maana ya ufundi kwa sababu ya ujio wa mwalimu Benchikha. Mwalimu Benchikha kwanza alipokuja akamwambia nyinyi wote mnajua mpira. Yaani haiwezekani wewe ukasajiliwa na Simba alafu hujui mpira. Kwa nyinyi mnajua mpira, chezeni mpira wenu mnavyoweza. Alafu baada hapo sasa akaanza kuwarithisha maufundi yake ambayo aliyokuwa nayo. Na uongo dhambi, ndugu zanguni, sasa hivi ukitazama mazoezi ya Simba, kwanza hautamani yaishe, alafu unatamani wafanye kila siku, yani asubuhi, mchana na jioni, namna ambavyo una enjoy. Na anayeenjoy sio tu anayetazama, hata wachezaji ukitazama sura zao unawaona wanaenjoy mazoezi ya mwalimu Benchikha, kuanzia kwenye train, kuanzia kwenye fitness mpaka kuja kwenye upango wa kiufundi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Simba yetu ina mabadiliko makubwa, na nyie wote mmeona kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sasa pale ni siku mbili za mwalimu Benchikha. Just imagine, amekaa mwezi mmoja, amekaa mwaka mmoja, Benchikha atakuja kuleta maafa makubwa katika hii nchi, atakuja kuleta bala, kwa sababu ukitazama ile profile yake
Ya makombe.
ya makombe inawapa wachezaji. Unajua mchezaji vile vile anataka kufundishwa na mtu wa kiwango cha hali ya juu. Yaani kwa mfano huyu mwanafunzi, alafu darasani anaingia mwalimu ambaye unajua huyu mwalimu naye alifeligi tu, yaani unakuwa hata kumsikiliza haumsikilizi. Lakini anaingia mwalimu na bwana, huyu mwalimu form 4 aligonga 1 ya 7, form 6 akagonga 1 ya 3, chuo kikuu akagonga GPA ya 5.0. Wewe mwenyewe unakaa unamheshimu, unasema ili kweli mwalimu. Lakini anaingia mwalimu anasema huyu alirisiti alafu akafeli alafu akaiba mtihani alafu akafanya, unakuwa hata umsikilizi. Kwa Benchikha ni yule mwalimu ambaye amefaulu, kwa hiyo hata wachezaji wanaenjoy kufundishwa naye, wanafurahia. Simba na wachezaji mastaa, kwa lazima uwe na kocha ambaye na yeye mwenyewe vile vile ni star. Kocha ni nyota, kocha mkubwa, kocha ana heshima kubwa. Na kusema ukweli, ndani ya muda mfupi tangu ujio wa mwalimu Benchikha, Simba imekuwa na mabadiliko sana, na nyie mtaona katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca mabadiliko ambayo yataonekana kiuchezaji. Mtaniambia kweli, semaji la CAF ulisema kweli. Na mimi niwaombe wana Simba, tumuombee dua mwalimu Benchikha, tumuombee dua mwalimu Benchikha aweze kutimiza majukumu yake ipasavyo. Huyu baba atatuvusha, huyu mzee atatupeleka nchi ya ahadi ambayo wana Simba tumekuwa tukiiota siku zote. Na iona Simba ikitoka nafasi ya 8 kwenda nafasi ya 5 barani Afrika chini ya mwalimu Benchikha.
Uhakika upo.
Sio mwalimu wa kawaida nyie huyu.
Uhakika upo.
Wanasema haya maneno ndio yamekuponza watu wa Mbagala wana.
Mimi maneno hayajawahi kuniponza, lazima tuweke kumbukumbu sawa sawa.
Ndio wamekuchimba vibaya kuchimba maneno.
Maneno mtoto mdogo yule huwezi kuzuia semaji la CAF lisifanye shughuli zake nchi hii.
Kwa ungeenda tu Mbagala.
Tumemaliza? Sio ningeenda, nimeshaenda na Mbagala na mpenzi wangu, huwa naenda kumtembelea. Huyo nishaenda sana.
Au kwa kujificha semaji.
Anaenda hadharani, enda hadharani. Sasa mimi penzi life kwa sababu kwa mtu kanitishia atanipiga mawe, siwezi kukubali. Na uzinduzi wa hamasa tunakwenda kufanyia Mbagala. Uzinduzi wa kwenda kumuua Wydad Casablanca tunakwenda kufanyia Mbagala insha Allah.
Shukrani Ahmed.
Tumemaliza? Mmetosheka? Atuendeleeni tu. Mimi nipo hapa.
Maswali mengine tutakukaba ukishuka hapa baada ya mechi.
Utanikaba? Kwa hapa umenikaba. Unakwenda ujisifu umenikaba. Bwana, kuna nini kule?
Ukirudi.